Unajua mimi mara ya kwanza nakusikia kwenye you. Nikasema huyu mbona kama ni Nigeria kabisa. Unajua kukutana na hizo comment?
Ah, zipo nyingi. Yaani
Ha?
unajua style ya muziki ambao unafanya, muonekano pia, jinsi ambavyo unajiweka. So sio kwamba najifanya. Ah ah. Ndivyo nilivyo.
Ndio upo hivyo.
Yaani niko hivyo, yaani kipindi nakuwa, unajua company ambayo ilikuwa imenizunguka mimi kwanza ni watu wa muziki muziki, unajua. Watu wa walikuwa wanafanya capoeira, mimi nilikuwa nacheza capoeira ile Paranawe Paranawe. Kwa kidogo mimi kwenye mateke niko vizuri, usiniguse. Yaani kwenye mateke mimi ukinigusa vizuri na kugusa vyema.
Kwa unawaruka vizuri tu.
Nagawa, anasema nini?
Dozi. Dozi Ah, ukija bila gadi utagawa kwa idadi.
Nini kwa idadi yule anasema.
Kwa hiyo unazigawa kama zilivyo.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo ile pale pia nilikuwa najifunza ni tamaduni tofauti tofauti. Alafu pia kwenye muziki ambao nilikuwa nausikiliza na watu ambao nilikuwa nafuatilia pia ndo imenijenga mimi nikawa mimi. Kwa hiyo ni lifestyle ambayo imekuwa na mimi kitambo sana.
Bana, hivi tunajua kuna comment nyingi. Watu wana comment tofauti tofauti, kuna positive na negative. So tunataka tuachane na comment za positive, tuende katika comment negative. Comment negative kwako huwaga zikija huwaga unazipotea kwa ukubwa gani yani?
Kitu unajua kuna mtu ambaye anapenda negative so, comment, Unajua sidhani kama yupo, na kama yupo labda anazipenda ili ziendelee.
Comment.
Unajua yule ambaye amezizoea kwamba hiyo ili ziendelee kwenye push na vitu vingine kama hivyo. Kwangu mimi huwa namuomba Mungu sana pia, na mimi huwa najifunza zaidi kuto kuchukulia vitu personal. Na mtu ambaye ananiambia chochote na comment chochote kitu kubaya kwangu huwa sikichukulii kama ndo kwamba unajua, si ni aje vipi, kwa sababu najua naweza kuwa na positive comments buku, lakini negative sikiwa 10 au 100. Sijui kama unaona hapo kuna winning na kulose. Sasa ni wewe kuamua uende wapi, udondoke wapi, kwenye ushindi au ni wabwage wanangu au niende zangu kunidondoke hapo kwa hao watu 10 au 100. Kwa hiyo huwa sichukulii personal kabisa, lakini huwa natumia hizo comment kuendelea kujifunza pia kwamba okay, kama hao wengine nimeweza kuwashika kwamba huyu ni kitu gani apende kutoka kwangu, nitajitahidi nihakikishe nimekifanya hicho kitu, lakini mwisho wa siku pia hauwezi kumridhisha mtu. Yaani mimi naweza nikasuka hivi, umeona? Ah, vipi wewe unasukaje? Naweza nikanyoa. Ah, msanii gani unanyoa?
Kila mtu anatoa la kwake.
Kila mtu ana kwake. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe kwenye maisha ambayo unaona ndo sawa. Yaani ukiona kimaisha unaishi ambayo ni sawa, kitu ambacho kifanya ni sawa, kimbugudhi mtu mwingine, ishi humo. Yeah.
Hakuna, nataka uniambie comment ambayo ushakutana nayo, yaani ndio ukikumbuka. Da. Yaani kwanza tuseme ilikufanya ujitahidi kufanya kitu kizuri na ukiikumbuka waga mara zote unawaza kufanya kitu kizuri zaidi. Ni comment gani?
Ni nyingi ambayo naikumbuka ni zile tu za kwenye nani yale mashindano ambayo nilipitia huko. Na nilikuwa najenga pia ujue. Hizo comments zilikuwa zinanikata, lakini ndio zilikuwa zinanipa chachu kwamba okay, nifanye nini? Najifunza pia kupitia hicho kitu ambacho nimepewa comment hapo.
Kwa comment pia ni moja wapo ya kitu ambacho kinakufunza zaidi.
Yeah, kabisa. Yaani ukiona kitu ambacho nakifanya kina changamoto, acha.
Kwa hivyo watakuwa watu watu watazami ni.
Acha, Yaani kila chenye matunda mbele huwa kinakuwa na changamoto hapa katikati. Ni kawaida. Lakini ukiona njia yako iko hivi, shtuka kidogo. Inawezekana kwa neema Mwenyezi Mungu fresh.
Kila kitu kipo fresh kabisa.
Lakini yeah. Ukiona mambo yako yananyoka zaidi ndio muda wa kuongeza umakini zaidi.
Cha kweli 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 kweli. Noma sana. Kabla hujaanza kuandika ngoma. Nataka kujua kwamba yani kwanza ni vitu gani ambavyo unaanza kuangalia ili nianze kuandika ngoma. Nataka nitajie vitu vitatu.
ambavyo unavizingatia yani kabla hujaanza kuandika nyimbo?
Cha kwanza ni nazingatia sound ambayo nataka nifanye niwe ni sound ya aina gani. Na kwenye sound na huwa na create sound ambayo inaweza ikapigwa sehemu yoyote popote duniani. Hicho ndio kitu cha kwanza.
Cha kwanza
hicho. Cha pili, niimbe nini? Kitu ambacho kinazunguka kwenye jamii, kitu ambacho kimenitokea mimi pia.
Yeah.
Kitu ambacho nimekiona somewhere, kitu ambacho kimemtokea mtu yoyote wa karibu yangu. Hiyo ni idea. Niimbe idea gani? Yeah. Cha tatu ni kurekodi.
Kurekodi
kwa usahihi. Kuhakikisha kile kitu ambacho nimekiona kinahamia pale.
Ili ufikishe ujumbe.
Kinahamia kwenye speaker kwamba hiyo.
Watu wa hivi katika ngoma zote ambazo umezitoa ni ngoma gani ambayo ilisha kutokea katika maisha yako? Na ni story ambayo ipo yani katika maisha yako isha kutokea?
Kwa asilimia kubwa ni nyimbo zote.
Hata ex.
Ndio, ex, hata ex pia.
Ex alikufanyaje? Ex alikufanya nini? Baba kaamua mrekodie ngoma ex, we ex, we ex we.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yes, hata haukosi ex, unajua. Unaweza kuwa sio mmoja au sio wawili.
Yeah, ex wapo. Yeah.
Kwa mimi nilikuja nikaunganisha storia na ma ex wangu pia ambao tulishawahi kuishi nao, unajua.
Wote.
Na nikaja kuanza kuangalia kuna kipindi kweli tulikuwa kwenye mahaba.
Yale mahaba mazito.
Mazito kabisa.
Yale ya yu.
Mnachat kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani asipokutumia message vita, unajua mnaongea muda mwingi kama customer care, unajua.
Saa 8.
Usiku wa manane ndio muda wenu wa kuchat.
Ndio
Basi kesho baby, mimi nalala.
Hapo mnyamwezi utamani yani halali.
Yeah, lakini sasa ilikuja ikatokea kitu tukaachana kio. So destiny, ukiona mtu ameshakuwa ex wako, so sio fungu lako, sio mtu wako, sio ubavu wako, au sio sehemu ya ambavyo yani like ndio ulipotokea. Kwa nikawa pia naona nyimbo pia nyingi watu wanawaponda sana Yani,
Ma ex. Sipashi makabichi, sijui ex madako yako.
Lakini huyo unamtukana, kuna kipindi mlikuwa kwenye sijui, mimi nika respect ule muda mzuri ambao tulikuwa tu
Fresh, yeah. wote.
Pia nikampigia, nikaona nimpigie hata niongee naye, unajua kumjulia hali na kumuuliza ni kwa nini ilitokea nini mpaka tukaachana, kwa nini ilikuwaje, yani kwa sababu tulikuwa vizuri tu muda mwingi, sana, yani mambo yalikuwa mengi, ilikuwa bam bam, ilitokea vipi?
kabisa, na mlikuwa mnacheza hadi saa usiku wa manane
Lakini pia siwezi kurudiana naye kwa sababu sio destiny yangu. Kwa hiyo pia nampa ushauri kwamba sisi, yani sikupigii yani kuongea na wewe kukuuliza ilitokea nini ili turudiane, no. Nakwambia ili huyo mtu ambaye uko naye sasa hivi, umeona, usije ukafanya kile kitu ambacho ulinifanyia mimi, kwa sababu usipofanya kile kitu ambacho ulinifanyia mimi, wewe ni mtu mzuri, mtafika mbali sana.
Ex, yeah. Ex unapokea ujumbe huu.
Yeah, ex. Nawapenda jamani ma ex zangu. Mmenipa hit.
Kwa ex zako nashukuru kwa kukupa hit.
Yeah. Maisha mengi. Mimi msanii ambaye naweza nikaimba nyimbo ya kuumizwa, nyimbo ya kupenda, yani kwa sababu vitu vingi vyote nimeshavipitia tayari. Kwa hiyo unajua kuna ule msanii ambaye yeye hawezi kuimba nyimbo za kuumizwa, yani kupenda tu, yani mwanzo mwisho ndo namuelewa. Lakini mimi naweza nikaimba nyimbo ya kuumizwa na ukaelewa. Nikaimba nyimbo ya kupenda fresh, yani ukaelewa.
Maana sababu ilivyotoka pale kafuata Never.
Never.
Mimi na wewe.
Never. Ah, ilianza, yeah, never, yeah. Ilianza
Kumbe tulikuwa katika penzi jipya pale au?
Never umenifunza kupenda, kijana nimependa, January to December, baby.
Kwa miezi yote yani unampenda tu.
Moja fikiria mahaba. Ah, dada zetu mna kazi. Mnajua wanangu ambao wanatumiaga mistari yangu kuimbishia watoto.
Mwenyewe natumia
Aku dedicate tunatuma tukinyimbo hivi.
Kama ile Never ya moto.
Haruki.
Hatari unajua.
Harukaji. Ikifika Jumapili namtumia haleluya.
Haleluya. Umeona unaifanya mcha Mungu eti.
Sio unajifanya, hamna.
Kwa hiyo unajifanya siku zote huku unampiga na Never afu Jumapili haleluya.
Okay, ngoja niweke sawa. Wasanii, unajua dhana ambayo tumejengewa sisi tangu kipindi hicho kwamba wasanii ni watu wauni. So watu wa Mungu, unajua. Na ndio maana kuna wasanii wengi, mimi naamini wako wengi wanaweza kuwa wananiangalia pia hata sasa hivi hapa. Wanatamani kumwimbia Mwenyezi Mungu, lakini kutokana na picha ambayo tayari wameshajengewa na watu tayari kwamba ukishakuwa upande wa pili huko huruhusiwi kuimba
Vitu vingine.
Hatukutaki. Kwa hiyo unajiweka kabisa mimi ni wa pepo huku wa shetani, unajua. Lakini sio hivyo. Mi talent imepewa na Mwenyezi Mungu, na nikiimba nyimbo zangu labda za mapenzi ni kitu ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, kipo. Unajua ni kitu ambacho kipo. Muziki wangu labda kama nitaimba muziki wangu kumwimbia labda niseme shetani, ushetani. Unajua hicho ndio kitu kibaya kwa upande wangu mimi, au kujiunga na hiyo sijui mambo ambayo ya giza huko upeponi, unajua.
Kwa hiyo huaminigi hivyo vitu kabisa.
Mimi sipo.
Haupo.
Mimi naamini Mwenyezi Mungu aliniumba na yeah, kwa nyimbo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa mimi gospel naimba muda wote, nyimbo mwenye injili anytime. Kwa sababu ndo kitu ambacho tuliumbwa. Mwenyewe unatakiwa kwenye kile kitu ambacho unakifanya, hakikisha mwisho wa siku kinamrudishia Mwenyezi Mungu utukufu.
Kwa Mungu ndo kila kitu.
Ni kama mic.
Tunaenda kanisani lakini
Muhimu. Ni kama nionyesha kwamba ni kama mic, kwamba mic ilitengenezwa kwa kazi hii.
Ya kuongea.
Kwa hiyo ilitengenezwa ili mtukuze Mwenyezi Mungu.
Mnampata lakini vizuri Bruce anaambia Mungu ndo kila kitu.
Mimi ndo mchungaji wa vijana.
Kwa maana kapiga haleluya ile.
Noma.
Hebu mwambie ambaye hajasikiza sasa hivi haleluya, amekosa utamu gani ndani ya haleluya?
Yaani?
Na ambaye hajasikiliza haleluya, amekosa utamu gani mule ndani?
Kwanza haleluya ile ni nyimbo ambayo anasikiliza mtu yoyote wa dini yoyote, Kristo, Muislamu. Mimi mtu ambaye pia sipendi kuweka udini mbele. Yeah. Yeah. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo atasikiliza mtu yoyote na ataweza kumtukuza Mwenyezi Mungu, unajua. Pia ni ushuhuda wa maisha yetu sisi ambao tunaishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, unajua. Kwamba kuna muda tunafika kabisa tunakata tamaa, tunadondoka, tuwezi kuendelea, lakini Mwenyezi Mungu huwa anatunyanyua tena. Anashangaa tu vitu vilikuwa vimestack, lakini unamuomba Mwenyezi Mungu, anashangaa tu from nowhere mambo yameshanyoka, unajua. Nimezungumzia sana hicho kama Mwenyezi Mungu hutengeneza njia pasipokuwa na njia. Tunapofikia mwisho wetu sisi, ndipo Mungu anapoanzia. Mdogo wangu ni hapa.
Nyoka hapa.
Yeah, so yeah. God is great. All the time.
Noma sana.
Yeah.
EP yetu tuitegemea kutoka lini? Tumalizie malizie hapo.
Mwaka huu hivi karibuni nimeshafikisha 90%. BOYFRIEND'S LIFE EP.
Kwa nini ikawa Boyfriend Life?
Nimeamua kuipa hilo jina la BOYFRIEND'S LIFE. Ni kwa nimeelezea maisha mengi ambayo wanapitia huo wapenzi kabla ya kuoa au kuolewa, au maisha yao yote, kama jinsi ambavyo wanaingia kwenye mahusiano, jinsi ambavyo unazama zaidi, jinsi ambavyo unakuja unaumia, jinsi ambavyo unakuja kuwamisi tena hao watu ambao ulikuwa nao kwenye maisha yako. Nimeelezea ni hiyo life upande wa mapenzi, nimeelezea upande huu. Na BOYFRIEND'S LIFE na maana sio kwamba ni matenga girlfriends, na maana hizi kuwepo boyfriend kama bila girlfriend, na maana maisha mengi yamekuwa connected na girlfriend, na maana nimeelezea vitu vingi, nyimbo ambazo watasikiliza mtu yote, haswa haswa peace pia.
Bila girlfriend. Peace kali. Kwa nini peace? Yaani kwa nini umeweka hapo?
Sijaacha. I love them so much. Nawapenda kutoka moyoni. Wanangu pia noma, magoma yapo, sound za kutisha. Ni pia ambayo ni pia yangu ya kwanza by the way. Najivunia na kwa mpaka hapa nilipofikia kwenye maandalizi yake, naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba
Iko fresh.
ni pia ambayo itaweka historia
kubwa.
Yeah.
Sawa, sisi tunasubiri EP.
Yeah.
Na mimi naamini unaga show mbovu katika hivyo vitu.
Yeah, for sure, for sure.
Yaani katika ngoma, ni mtu ambaye una ngoma kali na ni ngoma ambazo zipo katika maisha ya watu ambao wanaishi kila siku.
Yeah.
Sababu nimesikiza ngoma nyingi na watu pia wamesikiza ngoma nyingi sana za kwako na watu wameenjoy kinoma noma. So unawaambia nini ambaye anasema sasa hivi pale University Podcast kwa kumalizia malizia?
Sasa hivi bado tuko na Hallelujah, ipo kwenye digital platform zote. Kuna nyimbo nyingi pia kwenye kisearch tu Bruce Africa na nyimbo nyingi ambazo zitakufaa wewe. Najua mnajua mnaishi nazo. So endelea tu kunisupport. I love you.
Bana, huyo ni Bruce Africa, mzee wa Hallelujah kama alivyokuambia hapo. So ambaye hujasikiza Hallelujah, ni muda sasa kwenda kusikiliza Hallelujah kwa ajili ya kuenjoy na Bruce Africa na ngoma zake ni kali kinoma noma. Na hii ni University Podcast. So kama hujafollow kule Instagram kama University Podcast, kama hujafollow TikTok, hujafollow Audiomack, hujasubscribe YouTube, wakati ndo huu hapo kwa ajili utapata vitu mbalimbali. Leo tulikuwa na Bruce Africa, mi designer Snake, nyuma ya kamera alikuwa Mr. Bill Nandi ama Bill Nandi Watashare ama pia Mr. Update, lakini pia mwanangu wa nguvu kabisa Laika alikuwa amesimamia mchongo mzima. Tukutane next time. I'm out.